Mnasingiziana, mnapelekeana mahakamani bila sababu ya muhimu, mnafanyiana husuda wenyewe kwa wenyewe. La tadkhulu aljannat, hamwezi kuipata pepo. Bisharti hatta tu'minu, mpaka imani zipatikane katika nyoyo zenu. Wala tu'minu hatta tahabu. Kadhalika imani haiwezi kupatikana kwa madai tu, kwa kutamka kwenye kinywa, mpaka yapatikane mapenzi ya dhati. Alafu hivi vitu viwili, imani na mapenzi, kupendana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, hayapatikani mpaka kwa kupitia jambo la kusalimiana. Salam, tahiyatun mubarakan min indillahi tabaraka wa taala. Haya ni maamkizi bora ambayo yametoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ametupa salamu, ametupa maamkizi ambayo mimi na wewe tukijizoesha kusalimiana, ipasavyo, wallahi imani zetu zitakuwa, mapenzi yatadhihiri, huruma katika sisi kwa sisi nyoyoni mwetu yatadhihiri, tutahurumiana kweli kweli, kwa sababu imani zipo ya kutosha. Ibadullah, enyi waja wa Allah, salamu ni ipi? Ma hiya salam? Ni ipi hiyo salamu ya kutufikisha katika imani ya kweli? Ni ipi hiyo salamu ya kutufikisha mapenzi ya dhati? Ala, si nyingine ni ile salamu tuliyozoea ambayo assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ma maana hadhihi salam? Maana ya maneno haya, maana ya salamu hii, maana ya maamkizi haya ni nini? Assalamu alaikum, amani ziwe juu yenu, wa rahmatullah, na rehma zake Allah ziwe juu yenu, wa barakatuh, na baraka zake Allah subhanahu wa ta'ala ziwe juu yenu. Hii ndio maamkizi bora. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama hakushindwa kutufundisha mwanzo wa salamu tuanze na kaifa haluk, kaifa asbahta, vipi hali yako, umeamkaje? Ni maamkizi, lakin badaa bitahiyati almubaraka min indillahi subhanahu wa ta'ala. Rasulullah katufunza maamkizi bora yatakayotufikisha daraja la kuwa waumini wa kweli, yatakayotufikisha daraja la kuwa vipenzi wa Allah tuliopendana, tulioshibana, yatapatikana katika salam. Leo twasalimiana huku ndani ya nyoyo zetu zinawaka moto. Salamu inatolewa, lakini mtu ana moto katika moyoni mwake, mtu chuki imejaa, katoa salamu, lakini mtu anakusalimia hali ya kuwa kakunja uso kana kwamba mmepigana. Hiyo sio salamu. Tabassumika biwajhi akhika sadaqa, kutabasamu mbele ya ndugu yako ni sadaqa. Kukutana na ndugu yako mkasalimiana hali ya kuwa unatabasamu ni sadaqa. Leo unamsalimia mwenzio alafu umekunja.